Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kabla sijakupeleka kugusia kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa vita moja kwa moja, nikwambie Urusi mapema Jumamosi imefanya mashambulizi makubwa makombora na drone yaliyolenga maeneo mbalimbali kote nchini Ukraine na kuwaua takriban watu watatu na kuwajeruhi mamia wengine. Katika taarifa kupitia mtandao wake rasmi wa Telegram, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi hayo yamefanyika katika mikoa 9 ikiwa ni pamoja na Dnipropetrovsk, Mykolaiv, Chernihiv, Zaporizhzhia, Poltava, Kiev, Odessa, Sumy na Kharkiv. Rais huyu amesema lengo la kile alichokiita adui ni miundombinu yao, maeneo ya makazi na makampuni ya kibiashara ya raia. Pia amesema kombora moja lililenga jengo la ghorofa nyingi katika jiji la Dnipro. Rais Zelensky ameongeza kuwa kila shambulizi sio shabaha ya kijeshi, lakini ni mkakati wa maksudi wa Urusi kuwatisha raia na kuharibu miundombinu yao. Vilevile, mkuu wa idara ya ujasusi wa nje nchini Uingereza M16 anayemaliza muda wake Richard Moore ametoa hotuba iliyogusia masuala mengi kuhusu vitisho vinavyokabili mataifa ya Magharibi. Moore anayemaliza muda wake wa kuhudumu kama mkuu wa M16 baada ya kipindi cha miaka 5 alitumia sehemu kubwa ya hotuba yake mjini Istanbul, Uturuki, kuangazia vita nchini Ukraine, lakini pia China na Iran na kukabiliana na ugaidi kama vipaumbele vingine vya taasisi hiyo ya Uingereza. Moore amesema wakati Uingereza inataka uhusiano wenye heshima na tija, lazima China lazima izingatie sheria zilizowekwa za ushirikiano, akielezea nchi hiyo kuwa katikati ya fursa na vitisho. Kuhusu Iran, Moore amesema nchi hiyo isiyo na nyuklia bado ni kipaumbele. Ameionya Iran dhidi ya kufuata sera ya mkakati wa kuyumbisha mataifa jirani na kuiweka kwenye msuguano na mataifa mengine duniani. Vilevile, Umoja wa Ulaya umependekeza leo marufuku ya uagizaji wa gesi ya Urusi kama sehemu ya vikwazo vipya vinavyolenga kukomesha ukakamavu wa kivita na Urusi na kumrithisha Rais wa Marekani Donald Trump. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema uchumi wa Urusi unaosaidiwa na vita unatokana na mapato ya uuzaji nishati ya visukuku na wanataka kupunguza mapato hayo. Pia amesema katika muda wa wiki mbili zilizopita, drone aina ya Shahedi za Urusi zimekiuka anga ya umoja wao nchini Poland na Romania, na hayo sio matendo ya mtu anayetaka amani. Pendekezo hilo linakuja huku Marekani ikishinikiza Umoja wa Ulaya kukomesha uagizaji wa mafuta kutoka Urusi, na kwa upande wake umoja huo unataka kumshawishi Trump kuchukua msimamo mkali zaidi dhidi ya Urusi kuhusu uvamizi wake nchini Ukraine. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump hataki kuweka masharti ya kupatikana kwa suluhu la amani la mzozo wa Ukraine. Mwakilishi wa kudumu wa Marekani katika NATO Matthew Whitaker anasema katika mahojiano na Fox Business, Rais Trump ataendelea kutafuta mwafaka na kutafuta masharti ambayo anaweza kuleta pande zote mbili na kupatanisha azimio, kwa sababu tena hataweka masharti ambayo pande zote mbili zitalazimika kukabiliana na makubaliano ya amani. Akizungumzia matukio ya hivi majuzi ya ndege zisizo na rubani nchini Poland, alisisitiza haja ya kuunda mfumo wa ulinzi wa anga wenye tabaka nyingi na wa gharama nafuu. Alibainisha kuwa kutumia makombora ya gharama kubwa kuangusha ndege zisizo na bei ghali hakufai na hakufanyi kazi. Vilevile, nchi zinapaswa kupitisha ulinzi wa kisheria na udhibiti ili kuhakikisha kwamba mashirika yanaheshimu na kulinda faragha ya watoto. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu Elizabeth Throssell anasema alipoombwa kutoa maoni yao kuhusu kujumuishwa kwa mtoto wa Urusi kwenye umri wa miaka 5 na watoto kadhaa wa miaka 11 katika hifadhi data ya tovuti ya Mirotvorets. Hayo yakiendelea, Ukraine sasa inapoteza rasmi uhuru wake wa kifedha, kijeshi na kisiasa na kuwa koloni chini ya ulinzi wa kisiasa wa Uingereza. Alexander Stepanov, mtaalamu wa kijeshi katika taasisi ya sheria na usalama wa kitaifa ya chuo cha rais wa uchumi wa kitaifa na utawala wa umma wa Urusi, anasema ndani ya mkakati wa kutoa shinikizo kwa Urusi, kuongezeka kwa mvutano na kuunda hali zisizokubalika kwa mazungumzo ya kujenga mifumo ya nchi mbili inaanzishwa. Mfano wa ushirikiano kama huo ni muhimili wa Paris, London, na muhimili wa pili una jukumu kuu. Kwa kweli tunashuhudia upotezaji wa mwisho wa kifedha, kijeshi na kisiasa wa Kiev katika mpito rasmi wa kijeshi wa Uingereza chini ya utawala wa kisiasa wa Ukraine. Muundo. Mtaalamu huyo alitoa maoni yake kuhusu tangazo la Wizara ya Ulinzi ya Uingereza kuhusu kuanzishwa kwa makao makuu ya jeshi la kimataifa la Ukraine. Stepanov alibainisha kuwa London imezuia mchakato wa amani tangu kuanza kwa mzozo wa Ukraine na kuchangia uharibifu kwa njia za mazungumzo ambazo zilitarajiwa kuanzishwa huko Istanbul mnamo Aprili 2022. Vile vile, zaidi ya ndege 5500 za jeshi la Ukraine ambazo hazikuwa na rubani zimegunduliwa katika mkoa wa Belgorod wakati wa Agosti na Septemba 2025, tovuti ya serikali ya eneo hilo imeripoti. Kulingana na habari rasmi kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi, drone 5535 za adui ziligunduliwa katika mkoa wa Belgorod mnamo Agosti na Septemba pekee, na 2617 kati yao zilipigwa risasi, tovuti ya serikali ya mkoa imesema. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wameonyesha mbinu za hali ya juu za mapigano kwa vikosi vya CSTO wakati wa mazoezi nchini Kyrgyzstan, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Hii yote ni katika kukabiliana na jeshi la Ukraine. Vile vile jeshi la Ukraine limeshambulia makazi katika mkoa wa Belgorod kwa zaidi ya ndege 100 zisizo na rubani na zaidi ya silaha 15 katika siku iliyopita, Gavana Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele karibu na Krasny Liman katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, hivyo basi kuimarisha mzunguko wa jiji hilo, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Vile vile Ukraine amepoteza takriban wanajeshi 1500 na vifaru vitatu katika maeneo yote ya operation hiyo maalum katika siku iliyopita, ripoti za Wizara ya Ulinzi ya Urusi zinasema. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.